Biashara ya bodaboda ni nzuri kama utaifanya kwa malengo na juhudi, japo wapo baadhi yao ambao sio waaminifu. Kwa wengine, shughuli ya usafirishaji abiria wa pikipiki wameichukulia kama kazi muhimu katika kujipatia kipato na kujiendeleza. Mathalan, kikundi cha CMPD kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kimekuwa mfano wa kuigwa baada ya kuja na ubunifu wa wazo la kununua kiwanja. Huu ni mradi unaowawezesha bodaboda kumiliki kiwanja kwa kulipa fedha kidogo kidogo kupitia benki ambayo imeingia makubaliano kati ya chama cha bodaboda na mmiliki wa kiwanja.
Nikaamua nitoe viwanja kwa vijana wa bodaboda na bajaji wilaya hii ya Kigamboni, nikishirikiana na uongozi wa wilaya ya Kigamboni CMPD. Kwa hiyo pamoja na kipato changu kidogo, lakini nimeridhia ili wale mabwana huko wanakokwenda ajue kweli kazi ya bodaboda imetusaidia mpaka tumepata kiwanja na nimejenga.
Sisi tukaamua kuchukua fursa hii kuionyesha dunia kwamba bodaboda sio muhuni, bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, na mtu huyu anaweza kadhaminika. Kwa nafasi niliyoipata mimi, ndio maana nikaamua kusema kwamba hawa watu tutahakikisha wanapata mafanikio ya mtu mmoja mmoja na sio ya kundi.
Katika mradi huu wenye viwanja zaidi ya 1000, waendesha bodaboda wamepewa masharti kadhaa ya kununua eneo ambalo unaweza kujenga nyumba ya kuishi yenye vyumba 8 au zaidi.
Tulikuwa kweli tunaendesha bodaboda, lakini tulikuwa tuna malengo. Lakini kwa sasa wamekuja wametupa miradi, bado kwa wameshaandaa miradi huko, wanatukopesha viwanja. Kwa mfano kama mimi nimechukua viwanja viwili ambavyo kila siku nalipa shilingi 8,000 katika benki ya NBC.
Lakini huu ni utaratibu ambao kwao wanaona unawanufaisha, ingawa sio rahisi, inahitaji uvumilivu na kujituma.
Huo mradi ni mkubwa, una viwanja zaidi ya 1,000 na bodaboda wengi wameshachukua kila mmoja kiwanja. Ya kwa wale ambao hawajajiunga, na wasihi sana wajiunge, kwa sababu namna ya kumeki bodaboda ambako kujimeki upate milioni 20 ya kwenda kununua kiwanja ni kazi ngumu sana. Lakini kama umejipanga vizuri, 4,000 kwa siku ni hela ndogo, benki hiyo unaitupa mara moja moja unapata kiwanja.
Kwa sasa waendesha bodaboda hasa vijana wameweza kujipatia ajira kupitia pikipiki, ambapo kwa siku kwa kiwango cha chini unaweza kupata kati ya shilingi 15,000 au 20 kwa shughuli hiyo. Hanifa Roy, Azam News.